Asifiwe. Asalamu alaikum. Leo hii watu wa Mungu tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumsindikiza mpendwa wetu ambaye anaenda kwenye nyumba yake ya milele, ambaye sasa hivi tumemsindikiza baada ya muda mfupi tu. Ningependa kuwaambia mwanadamu yeyote atapitia njia hii, na kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke atakufa, lakini kuna aina tofauti tofauti zitakavyowafanya watu wafike mbinguni. Haya, kuna mambo ya duniani na kuna mambo ya mbinguni. Yaliyomkuta mpendwa wetu leo tuliyomsindikiza ni mambo ya duniani, na kama ni mambo ya duniani, yana watu rasmi ambao wanashughulikia haya mambo. Ndio maana kuna vitu vinaitwa Agano la Kale na Agano Jipya, na sasa hivi kuna mambo ambayo yanatendeka ambayo yanaitwa kwa jina lingine ukatili, na kama ukatili upo na kuna taratibu zake, tutazifanyia kazi. Binti amefanyiwa ukatili, na wewe ukishaona nimeshakuja hapa ujue kuna jambo. Tunatoa pole sana kwa wakazi wa Makambaku na tunatoa pole sana kwa familia. Ukiona nimekuja, kuna jambo ambalo sio la kawaida, kwa sababu hapa Makambaku hapajawahi kutokea jambo la aina hii. Kuna vitu ambavyo vinafanywa fanywa, upelelezi utafanywa na ninawahakikishia, na tayari nimeshaanza, tumeanza kufanya upelelezi. Baada ya muda si mrefu, kwa kweli tunaweza tukafanikiwa. Wala msiwe na hofu, wala msiwe na shaka. Tunawasihi wale wanandugu na wale marafiki na wakazi wa Makambaku, njooni mtoe taarifa eneo, ikiwezekana hata kwa mwenyekiti wa mtaa, njooni jeshi la polisi mtoe taarifa. Vifo vya namna hii havivumiliki, havivumiliki. Hata sisi jeshi la polisi hatutavumilia vifo vya namna hii. Mtu amezaliwa mwaka 2005 anafariki sasa hivi kwa kusababishwa na mtu, haiwezekani. Na kama haiwezekani, sisi tutafuata taratibu zote kuhakikisha jambo hili tunalishughulikia. Na wana Makambaku, mna imani jeshi lenu liko imara. Mimi mwenyewe ndio nimekuja leo, watu ambao walikuwa wananisikia sikia leo mnaniona mimi niko hapa na nimeshiriki mazishi haya. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuwaomba kuwa kifo hiki kiwe ni kielelezo kimojawapo kitufanye tuwe tuna umoja na ushirikiano, na familia msitengane kwa ajili ya kifo hiki. Kifo hiki iwe ni ishara ya kuwafanya watu wa Makambaku waungane na wawe wamoja na wazidisha upendo katika kuhakikisha mambo kama haya yasitokee.